Kwa hiyo ukijenga kiwanda hapa, kwa mfano Mohamed Dewji, uwe na kiwanda chako hapa, una market ya watu milioni 500. Na ndio maana nasema ndugu zangu wawekezaji wa ndani na wa nje, this is the time. This is time. Jengeni viwanda kwa sababu mna uhakika market ipo. Na ndio maana mimi nakupongeza sana sincerely, nimeona product nyingi pale. Endelea wewe, chapa kazi, nenda mbele, wala usiwe mnyonge, wewe chapa kazi. Tanzania ipo pamoja na wawekezaji wanaoanzisha viwanda. Nimeona hizi silos kwamba unaweza ukastore food hapa zaidi ya tani 50,000. Ninafahamu tuna silos zetu kule za TPA. Sifahamu kama zinakuwa utilized vizuri. Sifahamu watu wa TPA kama wako hapa. Zina tani karibu 30. I'm not so sure. Lakini nitafuatilia na watu wangu nione zinavyokuwa utilized zile silos za serikali. Inawezekana ziko idle tu, zimekaa zina hengi, hazina hata bidhaa. Na hili nitalifanya bila kutoa taarifa kwa sababu nitakuja kuzungukia huko kote. Sishindi kuvaa kanzu nikapendeza na miwani nyeusi kama mzee pale, nitaweza kuangalia huko ndani. Lakini nasema sincerely, kazi unayoifanya ni nzuri. Lakini niwaombe watendaji ndani ya serikali pamoja na waziri wa viwanda yuko hapa na watendaji wenzangu, tusiwafrustrate wafanyabiashara wanaotaka kuwekeza katika nchi yetu. Nimepata taarifa kuna baadhi ya wawekezaji ambao wanataka kuja kuwekeza hapa, wanawekewa vicondition vya ajabu ajabu, wanazungushwa, nenda huku, wengine wanaomba rushwa. Watu nimesikia hilo, wawekezaji ana hela yake anataka kuja kuwekeza, unamzungusha ya nini? Hela ni yake, hujamsaidia, yeye anakuja kuwekeza ili watu wako wapate employment. Sasa waziri wa biashara uko hapa, alishughulikie hilo. Kama kuna watendaji wako ndani ya serikali bado hawajaona direction ya serikali ya awamu ya 5, wakae pembeni, sisi tuendelee kwenda mbele. Tunataka wawekezaji waje. Ana hela yake, muonyeshe mahali ardhi ipo, akajenga kiwanda chake. Akishamaliza kujenga kiwanda, serikali itacollect revenue, serikali itapata employee watu wake. Hicho ndicho tunakitaka. TANESCO watauza umeme, DAWASCO maji watauza maji. Hiyo ndio njia ya kujenga nchi. Ninawaomba viongozi wenzangu, mindset yetu ibadilike. Mindset zetu ibadilike, kwa sababu inafika saa nyingine mtu anapotaka kuwekeza anasumbuliwa, mara kibali cha NEMC atazungushwa wewe, mara kibali cha nini nini, mara OSHA, mara nini. Simama ukaoge wewe mwenyewe kama unataka ukananie. Lakini hii ni bureaucracy ambayo inatuchelewesha. Waziri, wewe ni kijana, nenda ukafanye kazi kwa manufaa ya nchi hii. Tusichelewe. Mwekezaji akija mwambie hii hapa bureaucracy ambazo tulikuwa tumezizoea tuziache. Na mimi niwaombe waheshimiwa mabalozi mko hapa na development partners na wengine, kuna chama cha wafanyabiashara kiko hapa na kadhalika, katangazeni mema ya nchi yetu. Serikali ya Tanzania ya awamu ya 5 inawapenda wawekezaji, na ndio maana tumepata hizi process zote za blueprint very quickly tukasolve hiyo. Tumefuta makodi zaidi ya 54. Huwezi ukayafuta baada ya kukutana tu mwezi huo ukayafuta.
It's not a good task. It's not very easy. Lakini tunafanya kwa kwenda mbele, kwa kuangalia mbele zaidi. Na wewe Mohamed, endelea kuwatangazia Watanzania na wawekezaji wengine kwamba Tanzania is the best place for investment. Lakini ningependa pia katika uwekezaji wa viwanda tutumie hizi teknolojia za kawaida za uzalishaji bidhaa ambazo ni rahisi kwa watu wetu kujifunza, especially at the beginning time. Na katika hili ni muhimu pia vyuo vyetu vya VETA vikawa na ushirikiano wa karibu na shirika letu la kuendeleza viwanda vidogo SIDO, ili uzalishaji wa vifaa vinavyotumia teknolojia rahisi kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo vya kilimo na kadhalika tuweze zaidi kuvihusisha, na hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo, maana hilo nalo ni kundi kubwa linaloweza kuleta mabadiliko. Na pale wanapojitokeza wananchi wenye ubunifu, msiwakatishe tamaa. Na hii ni wito kwa wizara, muhakikishe mnawaendeleza wajasiriamali wadogo, kwani hawa ndio wadau wakuu katika kukuza sekta ya viwanda duniani. Aidha, napenda nitoe wito kwa kampuni ya Merit Group chini ya uongozi wa ndugu Mohamed Dewji. Nilipokuwa napata maelezo pale, mahindi yanatoka Tanzania, lakini ngano inaagizwa nje. Mahindi yanatoka Tanzania ambayo yanatengenezwa tani 300 kwa siku. Ngano inatoka nje ambayo inatengenezwa tani 1400 500 kwa siku. Hii tuibadilishe. Ninafahamu katika maisha yangu nilikuwa nafahamu palikuwa na mashamba makubwa sana ya ngano Basutu area kule Manyara na kadhalika. Yale mashamba yamekuwa idle, hayatumiki, na saa nyingine pakikuwa na wawekezaji wanapojaribu wanachomewa mashamba yao. Yale mashamba yasipotee hivi hivi. Nitoe wito hata kwa kampuni yako, mwanze kulima ngano pale, mtakuwa mmewasaidia Watanzania wengi zaidi. Wale watakaokuwa mashambani watapata employment, lakini pia it will be very cheap, kwa sababu kusafirisha ngano kutoka Manyara kuileta hapa, na bahati nzuri siku hizi treni ya kwenda mpaka Moshi ipo. Kwa hiyo itakuwa inateremka hapa, multiplying effect yake inakuwa ni kubwa zaidi badala ya kuagiza ngano kutoka nje. Lakini pia tunaweza mkapanga mipango, Wizara ya Biashara pamoja na Wizara ya Kilimo pamoja na ninyi manufacturer, mkawahamasisha wakulima katika maeneo wakaanza kulima ngano ili kusudi wawe na uhakika wa kupata market, kwa sababu tatizo lingine la wakulima wetu wanakuwa frustrated kwa sababu wanakosa market. Sasa nimeshaiona market ipo hapa, sasa tuanze kuwahamasisha katika maeneo wananchi wanaoweza kulima ngano waanze kulima ili kusudi wawe na guarantee ya market kwamba kampuni ya 21st century itanunua ngano yako. Na hili mnaweza mkalipanga na mkaweka kabisa katika mkataba ili wananchi wasihangaike kupata mahali pa kuuza. Hivyo ndugu Dewji, napenda tena kukupongeza kwa jitihada hizi. Ninachokuomba uwajali wananchi wanaofanya kazi hapa, hasa maslahi yao, nao wanahitaji kuwa na maslahi mazuri. Kwa hiyo waangalie angalie huko, utakapokuwa unaangalia maslahi ya Simba uyaangalie pia maslahi, uangalie pia na maslahi ya wafanyakazi wa 21st century na wa Yanga pia. Hayo mambo mazuri. Ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, Wa 21st Century, ndugu viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi na ndugu wafanyakazi, nasema nimefurahi sana kuwa hapa. Nimeshamaliza kufungua kiwanda hiki muhimu. Ninachotaka tu ni kwamba Mungu kibariki kiwanda hiki cha 21st Century Food and Packing Limited